من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ama ndugu zangu katika imani, kutokana na muda kuwa umesonga sana na watu kuchoka, nitakachokifanya nitasamarize tu katika mada zilizotoka ili kutokuwatoa watu katika mada ambayo imetangulia, sababu itakuwa tutachanganyana. Kama nitaenda nje ya mada ambazo zimetangulia, basi tunaweza tukapotea katika mstari, kwa maana tukaondoka hatuna chochote. Ama katika kusamarize tu yale ambayo yamezungumzwa na wazungumzaji waliotangulia, ningependa kutoa kama tanbihi au angalizo kabla sijazungumzia kidogo katika mada ambayo nitaizungumzia. Labda hapa tumekaa watu wa aina tofauti, watu mbalimbali, watu wenye harakati za dini za namna mbalimbali, watu ambao wamehudhuria makongamano, warsha mbalimbali na wana juhudi za aina tofauti katika kuliendesha gurudumu hili la dini. Kwa maana ni watu ambao tunapokea mada mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali wenye mitizamo mbalimbali katika harakati ya kuipeleka dini mbele. Sasa kwa nini nizungumzie sasa upande wa sisi, kwa nini mara nyingi tumekuwa tukizungumzia sana mada zinazohusiana na tauhidi, mada zinazohusiana na shirki, mada zinazohusiana na ikhlas? Ni kwa nini tunazungumza sana hizi mada? Na ndio mada kuu katika misikiti yetu na katika sehemu mbalimbali, katika mihadhara na katika makongamano, ndio mada kuu zilizochukua nafasi katika makongamano yetu. Sasa labda nieleze tu sababu, huenda tukapata kutanabahika kiasi. Kwa nini tunapendelea kuzungumzia masala ya kitauhidi au masala ya kiaqida, na nini tofauti ya aqida na tauhidi? Kabla sijazungumzia kwa nini tunazungumzia hizi mada, aqida tunaipata katika aya ya pili ya Suratul Baqara, alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wanaamini mambo ya ghaibu. Alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wanaamini mambo ya ghaibu. Hii ni aqida, na aqida ndio jambo la mwanzo linatangulia kabla ya tauhidi. Kwa sababu gani? Aqida ni kuamini uwepo wa Allah, kuamini kuwepo kwa siku ya mwisho, kuamini kuwepo adhabu za kaburi, kuamini kuwepo kwa munkar wa nakiri na kadhalika, yale ambayo yameelezwa. Sasa ukishaamini uwepo wa Allah ambayo ndio aqida yenyewe, kinachofuata wayuqimuna salata, husimamisha nini? Swala na ibada zingine zinazofuata. Lakini kwanza umeshaamini, kwanza umeshajenga aqida yako kwamba Allah Yupo na ni mmoja, na yeye ndiye anastahiki kuabudiwa, na yeye ndiye ambaye anatawalia mambo yetu yote. Sasa tunazungumzia mada nyingi za tauhidi. Labda mtu anaweza kujiuliza, sasa hawa kila siku tauhidi hivi hivi. Labda mwingine akasema, wanatuchelewesha, mbona tukiona si mambo mengine haya na haya. Sasa mimi nataka nifafanue tu na nieleze kidogo kwamba kwa nini tunabezi na suala la tauhidi. Huu ndio msingi wa mafanikio yote. Huu ndio msingi wa kufanikiwa mambo yetu yote. Uislamu kusimama, msingi wake ni tauhidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyoko katika watu kaumu. Hapa wanalengwa haswa Waislamu, au pia inaweza kabezi kwenye kaumu yote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu habadilishi hali ya watu walionayo, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe yaliyoko katika nafsi zao, itikadi zao, tauhidi zao zikae vizuri. Na hapa katika aya hii pia tunapata faida gani? Mwenye kubadilisha hali za watu ni Mwenyezi Mungu. Mwenye kubadilisha hali za watu katika mazingira waliopo, ima ni watu wamekandamizwa, ima ni watu wameonewa, wamekuwa watumwa, wamekuwa kadha. Hakuna mbadilishaji wa hali hii isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kubadilisha kwake anabadilisha kwa sharti, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wenyewe wabadilishe yaliyoko katika nafsi zao. Jambo kubwa sisi tunalokupia ni watu watakase ibada zao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubadilika huko na watu kama watapokea ujumbe huu na wakatakasa ibada zao, wakazielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaachana na shirki na kutegemea vitu mbalimbali ambavyo ni viumbe, kinachofuata ni Allah anabadilisha hali zao, na Allah atakuwa yeye atawasaidia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'al muttaqin, katika aya nyingine inna Allaha ma'al muhsinin. Mwenyezi Mungu yuko na wacha Mungu. Wacha Mungu sio washirikina. Inna Allaha ma'al muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu pamoja na wenye ihsani, wafanyao wema. Hakuna mfanyaji mwema ambaye ni mshirikina. Sasa hali ya Waislamu iliyopo katika jamii kwa sasa, kama umefanya uchunguzi, chunguza Uislamu uliopo sasa na ushirikina, yaani Waislamu watofautishe Waislamu na washirikina, utakuta wapo watu wengi ambao wanajiita Waislamu lakini ni washirikina, na wengine tunaingia nao msikitini tunang'ang'aniana makopo ya kutawadha na kadhalika na mambo mengi tu, lakini utakuta hakika ni washirikina wakubwa na wana itikadi mbovu. Wengine wanasema kama kungwa ni dawa migongwe, wengine wamevaa maringi ya shaba wakiitakidi wanawalinda. Hata yale sasa mahirizi yaliyofichwa humo ndani sasa kwenye mabega sasa, hayo ndio Mwenyezi Mungu angeweka wazi, tungekimbia hata msikiti tungehama. Kwa hiyo tunapobezi katika mada za tauhidi, mtu asije akaja na fikra akasema hawa wanatuchelewesha, hawa wanafanya jambo gani, wamekosa la kusema, hawa vipi? Hapana, chukulia kwamba hii ndio msingi wenyewe, mafanikio yetu yote yako hapo. Na sisi sisi umma huu umekuwa ni umma bora kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Wala umma huu haujaambiwa kwamba ni bora kwa sababu ya kupigana sana. Ukikutana na mshirikina kata. Ubora wako ni kumwambia mshirikina huu ni ushirikina, hivi na hivi na hivi na hivi, acha. Huo ndio ubora wako. Je, tumefanya kazi hiyo?
Nafsi zenu na watu wenu na moto. Kuziokoa nafsi zetu na moto sio kwamba umchukue mshirikina umuue ndio umemuokoa na moto. Mwambie huyu mshirikina acha, arudi kwenye tauhidi, amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aache ushirikina, umemuokoa na moto. Kwa hiyo tunachokipigania na tunachokizungumza mara kwa mara ndio mfumo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha. Tukiangalia katika historia ya Mtume alikuwa anamtuma Muadh bin Jabal, akamwambia wewe ninakutuma Yemen kwa watu ambao ni katika watu wa kitabu, yaani watu ambao walikuwa wakiongozwa na vitabu vya Mwenyezi Mungu hapo kabla, lakini baadaye vitabu vile viligeuzwa na watu nao wakapotea, wakatoka nje ya njia ya haki. Sasa Mtume anamtuma Muadh bin Jabal, anamwambia mimi nakutuma Yemen. Je, ukifika Yemen ufanyeje? Faltakun awwal ma tad'uuhum ilayhi la ilaha illa Allah, liwe la mwanzo katika ambalo utawaitia kwalo, sio jambo lingine. Waitie watu waje washikamane na kalima za tauhidi, wamwabudu Mwenyezi Mungu pasina kumshirikisha, wamtegemee Mwenyezi Mungu peke yake. Hilo ndio jambo la kwanza. Hilo ndio jambo la kwanza katika umma. Kwa hiyo tuchukueni mada hizi tena kwa kuziandika, kwa kuzihifadhi, kwa kuzirekodi, lakini tuwe ni mada zetu tunazozunguka nazo katika jamii, na pia vitabu vya tauhidi vya aqida viwe ndio vitabu vyetu, vitabu mama tunavyovisoma katika misikiti yetu na mahala popote, ndio vitabu tunavyovitanguliza, kwa sababu ndio msingi mkuu wa mafanikio yetu yote, kufanikiwa duniani na kufanikiwa kwetu kwa akhera kupo katika kushikamana na tauhidi. Kwa hiyo tuchukulieni walinganiaji wa tauhidi kwamba wanalingania kitu kilicho sahihi kabisa na kwa mfumo ulio sahihi, na wala hawajakuchelewesheni wala hawajakosa cha kuzungumza, bali wamepatia kabisa katika njia wanayopita. Na shirki ya wale ambao Mtume aliletewa, yani alishushwa kwao, na shirki ya watu wa sasa. Hapa ndio mahala ambapo nataka nipagusie katika mada yangu kidogo. Je, kuna tofauti kati ya shirki ya wale ambao Mtume alitumwa kwao ambao ni Makureishi na shirki ambayo ipo katika jamii zetu hivi sasa? Hiyo ndio mada yangu ambayo nitaizungumza kidogo tu, sitazungumza kwa kurefusha, nitazungumza kwa ufupi tu. Sawa? Shirki ambayo walikuwa wametumwa kwayo, yani wametumiwa mtume wale Makureishi ambao walikuwa wakiifanya, shirki yao ilikuwa tena tunaweza kusema ina nafuu kuliko shirki ya sasa, lakini shirki ni hiyo hiyo, sio kwamba hii ya sasa itakupeleka peponi, motoni huko huko. Ila wale waliotangulia ambao walishushiwa mtume, wanachuoni wanasema Muhammad Abdul Wahhab anasema ursila Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila qaumi yata'abbadun, Mtume ametumwa kwa watu ambao walikuwa wakifanya ibada, wayahujuna, na walikuwa wakihiji, wayatasaddaquna, na walikuwa wakitoa sadaka, wayad'una Allaha lailan wa nahara, na walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Yaani wale Makureishi wa Maka walikuwa wanafanya ibada na walikuwa wanahiji na walikuwa wakitoa sadaka na walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Walikuwa wakiyafanya hayo, lakini wakakosea namna ya kule kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yaani shirki yao ilikuwa kwamba wao wanakusudia kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini njia wanazopitia Ni njia ambazo zinawapelekea katika shirki. Kwa hiyo aliposema ni watu walikuwa wakifanya ibada, ni kweli ni watu walikuwa wakifanya ibada, sababu walikuwa wanafanya hija na kutufu na mambo mengine. Lakini sasa je, walikuwa wakifanya katika usahihi? Hilo tutaliangalia. Walikuwa wakitoa sadaka, ni kweli walikuwa wakitoa sadaka, mpaka wengine wakawa wanajivunia kwamba sisi tunawanywesha mahujaji, tunawapa mahujaji maji, chakula. Kweli sisi ni watu wema, inakuwaje Mtume anatupiga vita sisi wakati ndio ambao tunahudumia msikiti, yani tunahudumu msikiti mtukufu, wageni tunawakirimu, wakija tunawapa maji, tunawapa huduma mbalimbali wale mahujaji wanapata kufanya hija mpaka wanaondoka hali ya kuwa sisi ndio wenyeji wao. Na walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu. Ni kweli hata sasa hivi wapo washirikina wanamuomba Mungu, wakifiwa wanakwambia kazi ya Mungu haina makosa. Mvua zikikataa wengine wanasema bwana basi tuombe Mungu. Anamuomba Mungu. Mwingine anaingia msikitini kabisa anaswali, lakini amevaa mahirizi yake na ana itikadi zingine mbalimbali za kusema kwamba Bwana Mungu anasaidiwa, na anaingia kuswali. Kwa hiyo washirikina wale ikawa wao pia walikuwa wanawaomba watu wema, wayad'una salihin, wa minhum man yad'una salihina wal malaika wan nabiyyin. Miongoni mwao walikuwa wanaomba watu wema, mfano walikuwa wanaomba Uzza, Manata, Lata, walikuwa wakiwaomba. Lakini wakati huo wanawaomba wanataraji kwamba hawa kwa sababu ni watu wema wako karibu na Mwenyezi Mungu, basi watafikisha maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakawaomba wale wakitaraji kwamba haya maombi yatafikishwa kwa Mungu kupitia hawa watu wema. Waliabudu masanamu, wakaitwa wanaabudu masanamu. Sasa hivi shirki za sasa, wapo wanaenda watu kutufu kwenye makaburi, wakachukua mchanga ule wakaitakidi una baraka, wakaacha shida zao, na wengine wakatoa sadaka kwenye makaburi yale makubwa, wakatoa sadaka pale. Lengo ni kumridhisha eti yule aliyoko pale chini, kumnyenyekea, kuonyesha kwamba umempa heshima. Kwa hiyo naye huko sasa atakukurubisha na Mwenyezi Mungu. Hii ni ibada ambayo imeletwa kwa dhana ya kibinadamu, na dhana ya kibinadamu haiwezi, yani mwanadamu peke yake hawezi kubuni ibada akamwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia sahihi, kwa sababu kwanza mwanadamu humpelekea Mungu kana kwamba naye ni mwanadamu, kwamba sasa hivi ukitaka uongee na rais umtafute waziri mkuu, kwa sababu anakuwa karibu na yeye, au sekretari wake uongee naye, umpe shida zako, umpelekee barua ile, bwana na shida hii, yeye ataifikisha kwa nani? Kwa rais. Kwa hiyo shida yako itatatuliwa. Tayari hapo mfumo huu wa ibada walifanya kwa dhana kana kwamba Mwenyezi Mungu ni mwanadamu, kwamba huko alipo hawezi kujua shida yangu nikiongea naye moja kwa moja, au hawezi kuipokea kwa sababu mimi nina madhambi. Kwa hiyo ngoja nimtumie mtu mwema ambaye labda yeye atakuwa ndio atasikilizwa zaidi atakapopeleka maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akamwabudu Mwenyezi Mungu kwa dhana ambayo ni dhana ya kibinadamu, wakakosea mfumo wa ibada. Sasa tunaposema kwamba kuna kanafuu kidogo kwa ile shiriki yao, ni kwamba wale wao walipelekea dhana yao kwamba huyu mtu ni mtu mwema, atatufikishia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Shirki ya sasa hivi anayeabudiwa na anayeombwa ni mtu muovu kabisa, mzinifu, mnywa pombe na kadhalika, ambaye yeye kwanza ili unyenyekee kwake umwage na pombe pale kwenye kaburi pale juu, kwa sababu alikuwa anakunywa. Lakini zote ni shirki. Zote ni shirki, haijalishi. Anasema ulaika alladhina yad'una Yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu wa yarju rahmatahu wa yakhafuna adhaba inna adhaba rabbika kana mahdura. Mwenyezi Mungu anaelezea hawa watu, hawa Makureishi na wengine washirikina, anasema ulaika alladhina yad'una, hao ndio ambao wanafanya ibada ya maombi, washirikina hao. Ulaika alladhina yad'una, hao ndio ambao wanafanya ibada za kuomba. Ni ushahidi kwamba kweli washirikina ambao Mtume alitumwa kwao walikuwa wanafanya maombi laila wa nahara, usiku na mchana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila, wanatafuta njia ya kufika kwa Mola wao. Yaani wanatafuta njia gani waweze kufika kwa Mola wao, kwa maana wajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, wapate jaha kwa Mwenyezi Mungu, maombi yao yakubaliwe kwa Mwenyezi Mungu. Yabtaguna ila rabbihim wasila, wanatafuta njia ya kufika kwa Mola wao. Ayyuhum aqrab, ni yupi kati ya hao sasa, hao washirikina? Ayyuhum aqrab, au ni yupi kati ya hao wanaowaomba aqrab, kwamba wana ukaribu mno, ana ukaribu mno na Mwenyezi Mungu. Wayarju rahmatahu, na hao washirikina wanataraji rehema za huyo wanayemuomba. Wayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu kwamba wasipomuomba wataadhibiwa na huyo wanayemuomba. Yaani mara nyingi mtu anayefanya ibada au kile unachokiabudu, kwanza unakipa uwalii fulani, yaani unakitawalishia jambo. Hata wanaoabudu mashetani au malaika au kadhalika, au wanaoabudu watu wema, kwanza wanamtawalishia jambo fulani. Yaani kumtawalishia ni kumpa umiliki wa jambo. Pale Mwenyezi Mungu alipoambia malaika, ahaulai kanu iyyakum ya'budun, je, hawa wanadamu walikuwa wakikuabuduni nyinyi huko duniani? Qalu, watasema bal kanu ya'buduna aljinna, bali walikuwa wanaabudu majini. Aktharuhum bihim mu'minun, wengi kwa hao majini walikuwa wanawaamini. Anta waliyuna min dunihim, wewe ndiye walii wetu wewe Mwenyezi Mungu. Yaani mtu anapoabudu kitu huwa anakipa mamlaka fulani. Kwa mfano wanaabudu majini au wanaenda kutambika na kadhalika, huwa wanakipa kile kitu wanachokiabudu utawala fulani, kwamba hiki kitu kinamiliki madhara nisipokiabudu, na pia kinamiliki manufaa nikikiabudu. Kwa maana kwamba anasema hivi, mila inaua, dini haiui. Kwa maana kwamba mila ni yule sheitani yule unayemtambikia. Usipomtambikia umempa utawala, utawaliaji, kwamba kwa sababu anatawalia maisha yako atakutoa roho yako. Kwa hiyo tayari unajipa mamlaka ya kumnyenyekea, unajipa uhalali wa kumwabudu kwa sababu anatawalia uhai wako. Au usipomwabudu, au unasema ukimwabudu utapata manufaa, utanufaika na kitu fulani, tayari umempa kutawalia manufaa. Kwa hiyo huku kuwapa utawala fulani, kuwatawalisha kwenye kitu jambo fulani, basi huku ndiko kunakopelekea sasa kuwaabudu. Na ndio maana shetani anahofisha watu, ili ukishaogopa basi utampa sasa mamlaka fulani, jambo fulani, kwamba huyu anaweza akanidhuru, kwa hiyo tayari unamwabudu au unamnyenyekea. Hizo ndio shirki, na hiyo ndio shirki iliyokatazwa. Hizo ndio shirki ambazo zimekatazwa, na bila kujizuia na shirki hatuwezi kufanikiwa na jambo lolote katika maisha yetu. Kwa hiyo tujue kwamba jambo la kwanza kwetu sisi ni kuachana na shirki, Kwanza watu tutakase mioyo yetu, tulinganie ushirikina uachwe katika jamii. Hii ndiyo ufumbuzi wa matatizo yetu na wala si vinginevyo. Na sikukusudia sana kurefusha, bali nilichokusudia sana ni kueleweka, kwamba nieleweke katika hicho kichache nilichokizungumza, lakini watu waelewe, wafahamu kwamba nimezungumzia kitu gani. Kwanza nimezungumzia umuhimu wa tauhid na nikazungumzia nini tofauti ya aqida na tauhid, na pia nikazungumzia tofauti ya shirki ya zamani na shirki ya sasa, lakini pia nikazungumzia kwa nini manabii waliletwa kukataza shirki. Ni kwa nini manabii walitumwa ili hali wale watu walikuwa wanafanya ibada na kadhalika. Ni kuja kuelekeza mfumo sahihi ambao Mwenyezi Mungu anahitaji kuabudiwa bila kupitia wasila au wasaid wa kitu chochote. Umuombe Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Ud'uni astajib lakum, Mwenyezi Mungu anasema niombeni mimi nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kibri kunako ibada zangu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia moto wa jahannam hali ya kuwa ni madhalili au wanyonge. Kwa hiyo hebu na omba tuondoke na hiki kichache ambacho tumekizungumza, lakini tukifanyie kazi, tuelimishe umma juu ya kuachana na shirki. Huku ndiko kusalimika. Kinyume na hivyo, tungekaa hapa tuanze kupanga mipango, sasa tufanyeje? Tukajinasue, sijui tuko chini ya mikono. Na ushahidi pia mwingine ni hadithi aliyesoma aliyetangulia, anasema Mtume, ninalokucheleeni kwenu ninyi kuliko Masihi Dajjali ni shirki ndogo. Kwa nini anachelea watu kuhusu shirki ndogo kuliko Masihi Dajjali? Kwa sababu Masihi Dajjali hawezi kukuja au kukudhuru wewe, kukufanyia lolote kama umesalimika katika akida. Yaani shirki, huna shirki katika moyo wako. Kwa hiyo kadhalika maadui wa Uislamu hawawezi kutudhuru kwa lolote kama akida zetu, tauhidi zetu zimekaa vizuri. Na ushahidi ni aya nyingine ya Mwenyezi Mungu anasema, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, hawatokudhuruni wale waliopotea madhara ya aina yoyote, idha ihtadaytum, pindi mtakapokuwa mmeongoka, mmekaa katika njia ya sawa, katika huda Allah, katika mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yadhurukum man dhalla, hawatokudhuruni wale ambao wamepotea, idha ihtadaytum, pindi mtakapokuwa ninyi mmeongoka, mmekaa sawa sawa, hamuna ushirikina, hamfanyi shirki, mnamtakasa Mwenyezi Mungu vizuri, mnaingia msikitini kwa kumwabudu Allah, hamuna itikadi chafu katika mioyo ya kusema labda kungwa si nini, kama ni dawa ya igongo si ushirikina. Ukisema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe tu mnakuabudu, basi inakuwa ni kweli, ni kwako wewe tu mnakuabudu. Wa iyyaka nasta'in, na kwako wewe tu tunakutaka msaada. Unaongea kwa moyo na ndivyo ulivyo katika moyo wako. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, hawatokudhuruni wale waliopotea pindi mtakapokuwa mmeongoka. Kwa hiyo mapambano ni sisi tuongoke, wala tuachane na hawa waliopotea. Mapambano ya kujinasua na mateso na kadhalika ni kuhakikisha sisi tunaongoka. Hiyo ndio mapambano yanayotakiwa, na jambo kubwa ni kujinasua na ushirikina. Kwa hiyo utakaposikia popote mada inayozungumzia tauhidi, kaeni makini mno, sikilizeni kwa umakini sana, chukueni, hiyo ndio nusura, hiyo ndio ukombozi na wala sio vinginevyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.